Watu wa Mumias, mimi nataka niwaulize, mnataka tuungane jameni ama mnataka tutengane? Tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za mahasla wote. So chama ni UDA, hii ya mahasla, hii ya wheelbarrow, hii ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanakubaliana na mimi, chama ni UDA. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Jambo la pili, mimi nataka tukubaliane. Sisi tunasema hivi, tunaanzia uchumi hapa mashinani. Huyu mtu jobless tumshughulikie kwanza. Huyu mama mboga na bodaboda na wale wadogo tuwashughulikie kwanza. Wale wakulima wa chini tuwashughulikie kwanza. Hiyo ndio walikuwa wanatuambia watabadilisha katiba tupende tusipende, lakini saa hizi wamekunja mkia. Saa hii kila mmoja anatafuta model ya uchumi. Saa hii kila mtu anatafuta mahali mama alinipeleka hapa juu, ilikuwa inaitwa nini hapo wewe boss? Hapa juu Bumina. Royal. Tukaenda kusukuma hapo mambo ya stima. Na wakati wa 2013 tulikuwa na stima kwa Kakamega mzima watu 23,000. Lakini leo baada ya 9 years tumetoa from watu 23,000 tumefikisha watu 125,000. Tumeunganisha stima Kakamega County. Si ni kweli? Tulikubaliana tutajenga vyuo ya teknolojia. Tumejenga ya Mumias East iko complete. Tumejenga ya Mumias West iko complete. Tumejenga ya Navakholo iko complete. Tumejenga ya Lugari, tumejenga ya Likuyani, saa hii tunaendelea kujenga ya Butere. Hapa tulikuwa na colleges tatu ya teknolojia, tumejenga zingine 6 ili watoto wa Kakamega wapate mahali ya kusomea ufundi na teknolojia. Tunaelewana watu wa Sianda? Tuko pamoja? Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu huyu Washiali ni rafiki yangu. Si namna hiyo? Na nimefika hapa ndio tupange safari ya kesho. Si Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo? Nimekuja hapa tupange hiyo safari pamoja. Muko tayari watu wa Mumias tupange pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize wale wadosi tunashindana na wao, mtu ya kitendawili na hao wengine wametusumbua sana na mambo ya rege, wametusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Kila siku wakiamuka wanasema tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya wadosi kugawana. Lakini mimi ndio nilikosana na hii watu, nikawaambia hii mambo yenu ya rege mtasimamisha, kwa sababu kabla hatujajishughulikia kama viongozi kuongeza mamlaka ya huyu, kuongeza vyeo ya hawa, kwanza lazima tuwe na utu, kwa sababu vijana hawa wengi hapa wako na certificate, Wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. So kabla ya kwenda kubadilisha katiba, jameni, si tubadilishe kwanza uchumi, hawa watoto wapate kazi jameni? Ama ni aje watu wa Mumias? Na ndio tulikuwa na mpango ya Big Four. Hiyo Big Four tulikuwa tumesema tupange mambo ya ajira, tupange mambo ya ukulima, tuweke pesa kwa mambo ya matibabu hospitalini, ndio Kenya hii wengine wasiwachwe nyuma. Lakini mtu ya kitendawili wakati alifika akakuja akalete kisirani.